Ukiangalia kwa mfano swala la katiba, ni swala la taifa kutokuwa na mikakati ambayo ni ya pamoja. Maanake leo anasema huyu ameanzisha rais huyu, anakuja rais huyu anafanya hivi, Chama cha Mapinduzi kimeandika ilani yake kwamba itakamilisha mchakato, amekuja mwenyekiti wake amesema hivi. Ni kama taifa tunashindwa kuwa na sera zinazotusimamia katika mambo ya msingi. Kwa hiyo unaweza kukuta kabisa kwamba serikali inapenda kufanya jambo hili, lakini akaja mtu mwingine labda katika nafasi tofauti asione umuhimu wa kufanya jambo hilo. Ndio tunaona kama changamoto kubwa ya kutokutekeleza hizi recommendation. Zingine kabisa unaona kabisa serikali ilikuwa ina nia nzuri, kwa sababu paka kama serikali imeridhia, maanake serikali ilikuwa iko tayari kutekeleza. Sasa tunashangaa kwa nini tunafika kwenye utekelezaji hatuoni utekelezaji. Ndio hapo unakuta kwamba pengine labda wakati wa kuridhia tulikuwa tuna watu wengine wenye mawazo tofauti, wamekuja viongozi wengine wakawa na mawazo tofauti. Mimi nadhani hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tunaiona ya utekelezaji wa recommendation hizi, kwamba unajua tofauti na michakato mingine hii, maanake umeridhia wewe mwenyewe kabisa, umeona recommendation hizi zilikuwa 227, alafu kati ya hizo ukasema mimi hizi 133 nazifanyia kazi. Yaani maana yake wewe umeshajiridhisha kwamba mimi hizi nazifanyia kazi, lakini baadaye mpaka tunafika kwenye utoaji taarifa unakuta hazijafanyiwa kazi. Hiyo ndio changamoto tunayoiona kwamba kwa nini hadi leo kwenye utekelezaji wa mapendekezo haya hatujafikia hatua ya kuwa na mapendekezo ambayo level ambayo tunadhani ingeturidhisha, kwa sababu hatuna mtu aliyotulazimisha. Tumekaa wenyewe Geneva tukapokea recommendation tukasema haya tutayatekeleza. Sasa ugumu wa kutekeleza huo ndio unatupa maswali kwamba kwa nini. Hoja yangu kwamba pengine labda wanaokubali kipindi hicho na wanaotekeleza sasa hivi ni watu wengine tofauti.